Diamond Platinumz anakuanga mtu wa wivu sana. Diamond Platinumz hata angeweza kushikilia career ya Jay Melody, aishikilie tu hivi kwa Jay Melody akipiga ngoma haihit, Jay Melody akitafuta show hapati. Okay, hata si Jay Melody anatafuta show, ni shows zinamtafuta. Kitu nasema ni ukiangalia Diamond mazee, wale wasanii wote wenye amesaidia kuomoka hapa sana, ongelea akina Rayvanny, akina Harmonize na sasa saizi akina Mbosso na akina Zuchu wenye wanakuja. Mazee, huyu Bazenga Platinumz anatakanga inakaa ni kama wanamuworship mpaka wakimtoka wanamuworship. Angalia tu mtu kama Zuchu. Zuchu naye kusema tu ukweli anamuabudu Platinumz ile tu bila joke. Saizi Zuchu umwambie tu sasa yeye atoke Wasafi, Zuchu hata ndedhe, watu wa TZ ni uchi, katatembea hapo Dodoma. Ukimuuliza tatizo ni gani? Tatizo ni kwamba Diamond Platinumz amenitoka. Mbona amekutoka? Sababu nimekataa kumwabudu. Diamond Platinumz, wewe mzee, mbona unataka Mbosso akuabudu? Unajua hata watu wa kukuabudu ni sawa, inawezekana. Mtu kama Zuchu tunaweza sema huyu hana talanta, so yeye anaweza akakuabudu juu ya relevance. Mtu kama Rayvanny pia the same thing, unaweza sema huyu Bazenga hana talanta, so huyu wacha kuabudu for relevance. Lakini Mbosso surely, Mbosso ni mtu very talented. Mimi by the way ukiniuliza hata Mbosso ni mkali kuliko Platinumz, na hata si siri hiyo. Wasafi yote ukiangalia tu zile ngoma zenye Mbosso amekuanga anatoanga mazee, ati katoto hodari hodari wa mapenzi. Sasa saa hizi mazee kuna vita na mahali penye vita iko John katikati ya Mbosso na Diamond Platinumz. Si mkorada Mbosso alitoka Diamond Platinumz, yani Mbosso alitoka Wasafi. Na unajua kitu ina happeningi hata ukiangalia Wasafi, Wasafi si walikuwa wana expect, oh, poleni wa Tanzania, Wasafi walikuwa wanatarajia ya kwamba Harmonize akitoka Wasafi ataisha, lakini Harmonize akatoka Wasafi akafanya ngoma moja kali, akafanya ngoma ingine kali, akafanya ngoma ingine kali. Ha? Wasafi wakachanganyikiwa namna gani, mbona huyu dogo ametoka kwenye Wasafi na bado hits zake ni safi? Hawakuamini. Sasa saa hizi Mbosso ametoka Wasafi, ameenda ametoa ngoma kali inaitwa Power Power Naishiwa Power. Na sasa imagine hiyo ngoma iko na vita. So hapa kuna Bazenga na kuintroducia mazee anaitwa Baba Levo. Baba Levo ndio mwenye anapiganisha Diamond na Mbosso, lakini mimi ndakwambia now that Baba Levo ni presenter wa Wasafi FM na Wasafi ni ya Platinumz. Ndakwambia Baba Levo anatumiwa na Platinumz kupiga Mbosso. Aya, we sikia, Mbosso after kutoa ngoma ya Power, kuna melody, kuna part kidogo hata Mbosso akatai, kuna part kidogo enye Diamond aliokolea kwa kutengeneza hiyo ngoma, na hiyo part haina shida, wasanii husaidiwa. Hata Mbosso mwenyewe anasema ye pia amesaidia Platinumz na parts kadhaa za ngoma yake, lakini tuendelee. So hiyo part kidogo enye Diamond alisaidiana kwa kuandika Power ndio inaleta vita, sababu Baba Levo anasema lazima wewe Mbosso utulipe for hiyo melody enye Platinumz alikupatia. Ah? Wacheki, tunataka tupe melody yetu kwanza, hivyo tu ndio vile ameandika, tupe melody yetu. Sasa Mbosso kwanza amechanganyikiwa juu Mbosso anasema mimi na respect Platinumz, na vile nimekuambia hapo nyuma pia Mbosso akasema nimemwandikia maparts kadhaa za ngoma mazee, na mimi sijai nikamuitishanga kitu yote. Sasa sikia kitu inafanya nikwambie Diamond ndiye anapigana hii vita na Mbosso. Diamond naye akakuja akasema ni aje Baba Levo mazee, nilikwambia wache ufala, usiniingize kwa shughuli zako za kupigana na wasee. Kama uko na agenda yako weka nayo mbali, in fact mimi hata ndakutoka. Huyu ni Diamond akaambia Baba Levo hivyo. Diamond akaambia Mbosso zile za Mbosso ni aje mzee, si nilikwambia usikuwa unaniingiza kwa upuzi za Baba Levo. So unasikia sasa, wakati Mbosso ameulizwa na Baba Levo kama alipane melody, amesema si pia mimi nimesaidia Diamond. So Diamond anaambia Mbosso, mimi usiniingize kwa shughuli zenu, anamwambia niheshimu. Na Diamond anamalizia kuwaambia mazee, acheni hii vita na msiniingize kwa vita zenu, na mimi nitakaa mbali na nyinyi. So mimi nashangaa Baba Levo katikati ya Mbosso Diamond anataka kumaliza hii vita, siongee tu na Baba Levo, amwambie Baba Levo, wewe mzee nakufuta kazi, wewe unanifanyia kazi, kumaanisha mtu anakufanyia kazi, wewe unanyonya deki yako. So Baba Levo ananyoaje deki ya Diamond? Na Diamond anakaa ni kama anataka kumruka. So clearly mazee, hii ni vita yenye itanirudisha kwa ile point ya kwanza, ile ya kusema Diamond ni mtu wa wivu because Diamond anapigana na Mbosso. Juu Diamond, tuseme tu kweli, ngoma gani Diamond ametoa hii mwaka kali kuliko Power? Ndangoja katamtam. Na hiyo si ngoma yake.
Hiyo si ni ngoma iko na mtu mwingine. Mimi naongelea solo hit, BN big up mazee. Mimi naongelea solo hit, power power I'll wait. Wa TZ nitangoja. Niambieni tu ngoma kali. Acha hata basi hata nikurahisishie. In the last one year, saizi vile tunabonga tuko Agosti tarehe 18. So from Agosti tarehe 18 2024 mpaka leo, ni ngoma gani Diamond ametoa tu hivi? Kama si zile za kitambo amekuwa akikulia hata akienda kwa show, ni ngoma gani Diamond ametoa tu hivi watu wakasikia eh, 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 hiyo ngoma ni hatari? Kama si remix. Na unajua kwanza Mbosso ni mkali juu afanyangi remix. Kazi ya Diamond inakuanga akiona tu mtu ameomoka hapa hivi Kenya, kama Steve Simple Boy atake za toa tu ngoma kali, utasikia Diamond amemtafuta mazee wapige remix. Bazenga amepiga Yope, oh sijui amepiga Diamond Platinumz mazee, wacha wivu, wachana na Mbosso akule. Hii keki ni kubwa sana. Shida ya Diamond ni ati anataka ku gatekeep music industry. Unajua saa hizi music industry imegrow sana mazee. Unajua hapo hivyo kitambo watu kama akina Rayvanny, akina Mbosso wakistart out lazima wangenyonya deki ya Platnumz, ndio Platnumz waokole kushoot video, Platnumz waokole kumarket ngoma. Kwanza hapo kwa kumarket ngoma, unajua mazee ndio kulikuwa na ngori juu hakuna social media, so wasanii lazima wa market ngoma, lakini saa hizi mazee kumarket ngoma ni rahisi, kuwa tu na social media peke yake. Place kama TikTok hata si lazima ukuwe na followers. Ukipost tu kitu hivi kama ni kali, algorithm inaichukua inaipeleka design nyingine ngori. So Diamond mazee, unafaa kujua industry ishatoka kwa mikono yako. Industry saa hizi iko mbele. Sasa wewe Diamond unafaa kuwa uko mbele ya industry. Sasa unaangalia utapiganaje na hii industry sasa ukiwa na huko hivyo mbele, si mazee wewe mzee ati umekaa tu hivi unasikililia mtu hivi, mtu ametoka kwa kampuni yako, hata unafaa unakuwa kama mzae. Na vile ulikuwa unakaa machuo ukiachilia Mbosso ukamwambia Mbosso, wewe mazee nimekubless, enda sababu ya nidhamu yako, enda. Lakini sasa mazee umemwachilia juu ya nidhamu na bado inaonekana wewe ni mtu mwenye ulikuwa unasikia wivu sababu Baba Levo anauliza nini Mbosso wakati Baba Levo mwenyewe anakufanyia wewe Platnumz kazi, kama si wewe Platnumz ndio umemtuma. So kitu naweza ambia Mbosso, Mbosso mzee, fanya aje, wachana hiyo ngoma power. Hata inabo. Wachana hiyo ngoma. Fanya aje Mbosso, ingia studio, piga ngoma ingine sasa. Hatari, wekelea kazi mazee, tujue ni aje. Wachapie ngoma kali, hata unaweza ita ngoma yako safi. Unasema hii ni safi kuliko wasafi. Ha? Waache wivu.